Je, ni kweli watu wa Canada waga wanaishi maisha ya kutegemea vitu vya bure? Je, watu wa Canada wanahitaji kusaidiwa kila muda? Maana kuna video moja ya kijana mmoja ambaye alitoa swali kwa watu wa Canada, pia akawa anatoa maoni yake yeye, akatoa na ushauri. Alisema kwamba watu wa Canada, mbona mnaishi maisha kama vile ya wasiojiweza, au namna nyingine anasema kama vile walemavu au vile watu ambao wanahitaji kusaidiwa kila kitu. Akasema kwamba watu wa Canada wanapewa maji bure, wanapewa chakula bure, yani kila kitu ni cha bure. Na sitaenda mbali, nina video moja ambayo kijana huyo alikwenda kuzungumza, yani alikwenda kutoa swali. Ni kijana fulani ambaye anaishi pale USA. Nitakwenda kuiachia hapo, lakini watazamaji wetu mtakwenda kuisikiliza, mtoe maoni yenu kwenye video hiyo, watu wajue kidogo. Je, ni kweli watu wa Canada wanategemea kila kitu cha bure? Watu wa Canada hawateseki na kazi kama watu wengine? Sina mambo mengi, mtakwenda kusikiliza swali hiyo au video hiyo, kisha mnatoa maoni yenu. Mimi ni Ray wa Mwanya wa Afro-voice TV.
Batu ya Canada, mtuambishe ukweli kama mko walemavu. Yaani serikali ndio kwa magharamia kila kitu. Inabalipia nyumba, inabalipia moto, inabalipia na mai mpaka nafasi ya kumwangia trash. Afu mnasema sasa Canada tuko mashujaa huko. Maisha ya ulemavu hiyo bandugu. Hakuna kitu mko tutishia huko. Sio kwa Marekani tunafuata sheria ya Biblia. Biblia inasema utakula kwa jasho yako. Tunatafuta makampuni makazi, tu tunakia tunalipa. Lakini boy watu wa Canada, bana watu wako mbea tu franga zinawakuta mule. Maisha ya ulemavu hiyo. Tukiangalia maisha wanaishi yemu, huku Marekani vilema ndio wanaishi yemu. Kama sema kweli mbwa pekee mseme. Kama uko kilema huku Marekani bana serikali inakusaidia kwa kugharamia. Na kama uko miaka mingi ushakuwa mzee, serikali inakuwa kugharamia. Lakini watu wa Canada na mtoto mdogo wote kuanzia ni wote na shi maisha mkambi hiyo basi mtu ambisha ukweli. Yaani tuko angalia maradio za watu wa Canada siku. Kila wiki ni sherehe. Hapana nafasi ya kwenda. Kila wiki sherehe, tena sherehe za mavurugu tu. Yaani mtoto mdogo tu kama mtoto mdogo anafaa nini? Kama ni kubeba mimba, banatia sherehe mkisala tafikiri ni wedding. Yaani birthday kidogo tu banatia sherehe sale kubwa kweli. Alafu mna spend franka kwa tafikiri vitu vya maajabu kweli. Bandugu. Sio kwa Marekani kweli tuko mashujaa. Na watapenda kulinganisha maisha ya Marekani na ya huku. Mungu amsamehe kweli. Hatuwezi hakuna tutalinganaka. Kwa kutana mfamilia watu wa Canada. Mfamilia yote, familia watu kama 10 na ngapi. Bako na gari moja. Kwa sababu gani? Bali kama ile franga zote bakachanga changa zile franga za mapokezi, ndio wanauza gari sasa familia. Lakini kwa Marekani si kila mtoto na gari yake, hata mtoto wa miaka 2 ni kukunguta gari mabarabara. Sio tu ya kawaida hivi. Mungu.